Sichezi kazini.
Mbona unacheza
Sichezi kazini. Sichezi. Ma. Sichezi kazini.
Mbona unacheza?
Sichezi. Sichezi kazini. Sichezi.
Huyo mama kazi ulimpatia hawezi kumtunza huyu mtoto.
Eh. Sasa nafanya nini? Ulikuwa unasema neno hapa. Na hiyo neno imenijenga sana.
Mm.
Mm-hmm.
Ilikuwa
Hata kama venye huyu yako hivyo, hiyo neno ni ya upako.
mm.
Ni neno ya nguvu kabisa.
Unajua
Inatia mtu roho kwa hii kazi. Mm?
hii neno ndio kwanza venye jana tulienda nikaona ni kama tulilemewa kidogo.
Mm.
Hii neno imenishika sana roho leo.
Mm.
Ni Zaburi 91. Naipenda sana. Hata last time nakumbuka nishikwambia.
Mm. Mm.
Kwanza kuna mahali inasema, nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumaini, maana yeye atatuokoa
Mm. Ehe. Amen. Amen. Mhm. Mhm. Mweka tu akae vizuri. Endelea. Mhm.
na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibuyo.
Ehe. Mhm.
Kwa manyoya yake atamfunika, chini ya mabawa zake utapata kimbilio.
Mhm. Amen.
Uaminifu wake ni ngao na kigao.
Eh.
Sasa hapa ndo napenda sasa kabisa.
Sema mama.
Hutaogopa hofu ya usiku,
Hautaogopa hofu ya usiku
wala mshale urukao mchana.
wala ai, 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 ai. Mama, sijui kama unasikia hiyo kitu. Utaogopae ya usiku ama mshale, hofu ya usiku ama mshale wa mchana.
Hofu wa mchana.
Ai, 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 glory to God. Ehe.
Wala tauni ipitayo gizani.
Ama taoni hivi. Yaani hiyo inaendelea na hii kitu tunafanya.
Saa hii sina maana nasema hii neno inasikia ikinigusa sana.
Mm. Mm. Mm.
Wala wele uharibiwo adhuhuri.
Mm. Wala wele waharibiwa watu. Ai, ai. Mungu ni mkubwa. Ehe.
Iwapo watu 1,000 waanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakaribia wewe.
Mhm. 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 Yes.
Unasikia venye tunaambiwa, Mungu anatuambia hata hiyo tukienda tu bora tunamwaminia yeye, tunajua that yeye ako pande yetu, tunajua hiyo nini tumeishinda.
Ndio. Mm. Kabisa.
Tumeishinda katika jina la Yesu.
Wataanguka 1,000 mkono wa kulia, 1,000 mkono wa kushoto, na Mungu bado atazidi kutupigania. Unaona? Hata kama nini ama nini, kama jana venye wamejaribu kutuziba pale.
Katika jina la Yesu.
Unaona? Wanakuja wanacheka cheka napiga marisasi. Mm?
Unajua kwanza unajua the reason why nilikuwa naona nashindwa niombe, nisiombe.
Mm. Mm.
Mimi naona watu, naona ni kama ni watu hivi.
Mm. Mm. Mm.
Naangalia naona huyu si ni binadamu.
Mm.
Sasa nashindwa nishtuke, mtoto ndio huyo ameanguka.
Mm. Mm.
Sasa na wewe unapiga ukishoot tu hivi kidogo tu naona wamekimbia.
Mm.
Nikasema hapana, ama hawa ni binadamu.
Ndio nakuambia.
Lakini venye ukisema tena hiyo tukianza nikisema tu hata shindwa katika jina la Yesu, naona pia wamepotea tena.
Wanatoroka. Mm.
Sasa ulikuwa kama unatupiga chenga kidogo kama alikuwa binadamu ama maroho.
Nakuambia zile zilikuwa maroho. Mimi nashangaa roho, kama kuna mahali pale mara kuna mahali zilikuja, sasa nilipanda juu nikiteremka. Zilitokea pale mbili, zinaruka kama chura. Unajua kuwa machura kwa Biblia si kitu mzuri. Unajua hivyo? Machura si vitu mzuri. Chura ni vitu zinakuja kukumaliza. Yaani ni maovu fulani. Hizo maovu ndo zilikuwa pale. Unapata? Mm? Ukiona chura na hao wanaruka kama machura. Mm? Unapata? Mm? Ndio sasa nakwambia mama, hiyo neno umesoma, hiyo neno ndio neno ya hii vita tunapigana nayo.
Amen. Akinaamini hata mimi.
Ndio Mungu amesema hapo, 1,000 wataanguka mkono wa kulia, 1,000 wataanguka mkono wa kushoto. Unaona? Na hakuna, yani yeye hatawamaliza.
Amen.
Ni sisi tunaenda pale na maombi na vita moja hatari sana yenye hata wajaribu kusimama na sisi hawataweza.
Yeah. Kabisa. Hawataweza. Yesu ndo ngao yetu.
Unajua sasa wanapata ni kama wanapata advantage msichana.
Yesu ndo ngao yetu.
Najua sasa kama sasa hii unaona msichana venye yako, wanajua tukifika pale, unajua pia mapepo zinaonanga.
Walikuwa wanaona juu kama mpaka mimi ndio nilibaki nimeshughulikia mtoto mpaka na saa hata kuomba.
Wanaona
Hapo nao niliona ukweli yenyewe kuna mahali nilikuwa nilipigwa vita kidogo jana mpaka na nikanini. Na nasikia really
Juu sasa unajua tumefika na yeye amezimia. Ndio nilikuwa nakwambia hizi vitu usiogope. Ukiona kuna nini ile nguvu ikishuka kwa mtu inafanya nguvu inaisha. Unapata? Lazima ukule vizuri, ulale vizuri, uweze kukaa vizuri.
Sasa unajua kama sisi, mimi najua mimi ni mwanaume, mimi nguvu haitaisha haraka. Lakini sasa yeye ni mtoto.
Lakini sasa unajua pia mimi bado ni mama, mimi ni mama yake, lazima ndafikiria mtoto tu kwanza.
Unapata? Lakini mimi najua Mungu. Sasa ndo nakuambia mama, next time ukiona kitu kama hiyo, wewe piga magoti hapo, ambia Mungu, najua wewe ndo unatumia huyu mtoto wangu. Unaona? Na huyu mtoto wangu hajakufa. Wewe unajua ukisema amekufa ndio pale mapepo inafurahi.
Inafurahi ama ndio maana ilikuwa inacheka cheka.
Mtoto Ni kama sisi, lakini mimi
Kai, mimi nilikuwa nalilia hapo mtoto wangu, na wao walikuwa wanacheka cheka hapo. Ni mimi walikuwa wanacheka ni juu badala ya kuomba na nashughulika na nini nimeanza kushtuka.
Ndio maana wanasema kwa proverb.
Unajua fear is a sin. Fear is a sin.
Na ndio hiyo ndio sin mbaya. Usiwahi kuwa na uoga.
Nasikia uchungu. Mungu nisamehe, nisamehe kabisa.
Kabla tuendelee, lazima katika jina la Yesu.
Nisamehe.
Najua hii anointing oil. Hii ni hatari sana.
Na jana mbona tulisahau aje?
Katika jina la Yesu.
Jana ni kama ukweli kuna kitu ilikuwa
Jana kuna nakwambia, si unasikia tuliambiwa hiyo vita si vita rahisi. Katika jina la Yesu.
Oe, labda si vizuri, ni vizuri kwanza hata tunafaa kufunga sasa kwanza.
Jina la Yesu.
Tufunge juu ya hii maneno sasa.
Mimi nafunga, mimi hufunga kila wakati.
Ai.
Mimi si hakuna siku ndakaa kama mimi, heri nifunge hata wiki 2 bila kula, ndio kazi ya Mungu ifanyike.
Ai.
Oh, kabla tuendelee, kuna kitu nilipatiwa hapa kidogo, nasema ni wa
Mungu awabariki wenye wanatumika na Mungu kusaidia hii familia. Mungu awabariki katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu awaonekanie kwa kila jambo.
Amen.
Kama ni kitu unapitia, Mungu akusave kutoka kwa hiyo kitu. Asante sana.
Ni hizo tu kidogo kidogo hapo, si mingi.
Sasa niwapatie maziwa kwa
Maziwa tu, mkate mkate hivi at least. Upate kitu.
Kwanza huyu unajua ni vizuri kwanza hata akunywe juu akuli anything solid, ni hizi tu ndo anakunywa.
Tuendelee na nini?
No. Fungulia.
Kunywa mam, kunywa toto sawa. Na leo walikuwa wamepata kitu mchana hapa.
Asubuhi nilipata at least kama maziwa, ndio huyo mtoto akikunywa. Unajua sasa kwa sababu hatuna vitu za kupika tu, nikipata hata pesa kidogo labda naenda na buy kitu kama kachai nimeweka kwa karatasi hivyo. Nikipata kama ni chakula.
Lakini Mungu atafungua njia.
Amen.
Hii kununua, unaona kama sasa inabaki mkule kwa sababu hamwezi pika.
Najua hivyo.
Lakini Mungu atafungua njia. Hizi machakula mjaribu tu.
Mom.
Msichana, jaribu kidogo.
Hii ndio the only thing anaweza kula.
Inaniuma sana. Mpanguze, mpanguze. Mungu, Mungu fanya miujiza. Mungu tenda miujiza. Tenda miujiza Mungu. Kitu yoyote inajaribu kupiga huyu mwanamke, Mungu tunajua ni wewe, lakini mpe nguvu. Mungu fungua njia. Najua utafungua njia. Huyu mtoto atakula, apate nguvu. Nguvu yake atapata hii chakula itakuja vile inafaa.
Itarudi.
Atakuwa anakula buffet. Usinisikia msichana na mama, mtaanza kukula buffet. Ni buffet ama buffet?
Amen. Buffet.
Hiyo buffet.
I think so.
Hiyo ndo mtaanza kukula. Unapata? Kwa sababu Mungu anaenda kufungua njia. Mtakaa kwa nyumba, mtapika, mtakula na baba yenu.
Amen.
Nasikia toto?
Asante sana.
Hiyo yote mtapa? Hii kukunywa chai ya hoteli, kata zote mtakula tena. Vinye tu Mungu anaenda kufungua njia hivi karibuni.
Naamini najua hizi vitu zote tunapigia, hizi mapigo zote tunaipitia si bure.
Si bure.
Mungu atajitukuza kupitia hii kitu tunapitia saa hii.
Ndio mimi nakuambia.
Mungu atajitukuza.
Ndio mimi nasema eri mtu mwenye ameguswa na Mungu akitenda akiniambia Shon fikisha. Sikos eri ni mimi huko hata niko huko, hata kama niko na njaa kiasi gani sitagusa, juu mimi nafikiria hawa watoto. Unaona? Mimi sasa hapa ni kama mimi nimewekwa, mimi ndio sasa, yani hata sijifikiri, siangalie hata mambo yangu.
Na Mungu atakuonekania pia Sean.
Mimi nikikaa tu kidogo nafikiria, hawa watoto wamekula hata kweli. Heri nitafute hata nipige hata nikope ama nifanye nini. Lakini Mungu anafanya miujiza. Mungu anagusa watu anasema, Shon, shika enda watoto wakule. Shon, sitakubali hiyo. Miujiza Mungu anaenda kufanya. Mimi hii kitu.
Watoto wangu mtaonekaniwa, mtaenda shule, hata sifurahiangi hata kidogo that wanakaanga kwa nyumba. Kwanza hii miezi yote wamekuwa wakikaa kwa nyumba.
Si ndio hii tunaenda mwaka mpya.
Imagine.
Mungu anaenda kufanya miujiza.
Mungu atafungua hiyo mlango.
Kwa sababu hao watoto unaona, mimi nasema hata Mungu anawalinda. Mtu hawezi jua watoto wanakaanga njaa.
Wasikia mama? Kwa sababu Mungu anaweka tu na afya. Mungu anaweka tu na afya.
Sean.
Nasikia kitu.
Sean. Sean.
Mama.
Hata mimi naanza kusikia sasa.
Nimerudi kutoka bigu la saba. Roho ikishuka kwa huyu mtoto kumtumia, atabakia bila nguvu, hata kufanya chochote hataweza, itamuumiza zaidi.
Ndio.
Inaonekana unacheza kazini.
Sichezi kazini.
Mbona unacheza kwa
Sichezi kazini. Sichezi. Ma. Sichezi kazini.
Mbona unacheza?
Sichezi. Sichezi kazini.
Huyo mama kazi ulimpatia hawezi kumtunza huyu mtoto.
Sasa nafanya
Mbona unacheza?
Sichezi. Sichezi. Najaribu tu vile nitaweza. At least wapate pale pa kukaa na kukula. Najaribu tu.
Roho ikishuka kwenye huyu mtoto itafanya abaki kuwa mwenye mdhaifu zaidi. Huyu mtoto yafaa ala.
Mama, unasikia?
Huyu mtoto afaa alale. Hiyo kazi yote tunakuachia wewe.
Ndio.
Nitarudi.
Ndio.
Hiyo kazi yote ukuwe umeifanya.
Nitafanya.
Na kwa sababu ya ghadhabu yako utapata.
Nitafanya. Wacha kunichapa. Nitafanya. Nisamehe.
Rudi.
Nisamehe. Nisamehe, nitafanya.
Kazi ya kumtunza huyu mtoto iko kwako.
Ndio. Ndio. Nimesikia.
Nitarudi.
Nimesikia. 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 Usinichape tena. Nitafanya. Nitafanya. Nimesikia. Nimesikia. Nitafanya. Nitafanya. Ma, nitafanya. Lakini usinichape tena. Nitafanya. Nitafanya. Mtume, nitafanya.
Vitu nilivyokuambia ziko wapi? Sean,
Ndio.
Biblia iko wapi? Sean, wapi holy water?
Nitafuta. Nitatafuta. Ndio.
Shughulika na watu wako. Ujue jinsi hizo vitu zote zitapatikana.
Sawa.
Narudi.
Ndio.
Nitarudi.
Ndio. Mama. Nimesikia. Nimesikia. Mama.
Hata sisi tutachapa sasa.
Mama.
Hata sisi tutachapa.
Hapana. Hey. Huyu mama. Hata sijui. Mtume anasema. Amesema yote. Tutafute venye huyu mtoto atakaa vizuri. Atakula vizuri. Amenichapa la. Hey, last nilichapa ni kitambo. Ni kitambo. Anasema nimekosa. Hey, hata sijui. Huyu. Mama, itabaki nijue venye nitapata Bible ile ingine venye alisema. Nitafute holy water. Hey, mimi hata sasa sijui. Hey, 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 hey. Hey.
Unajua mimi nimeshtuka. Yaani watumwa wanachapanga mtu.
Nakwambia viboko hii sitaki. Mama, mimi wacha twende. Mtaenda kwa nyumba mama, mtakaa. Na
Nyumba. Hata kwanza tumalizie maziwa alafu
maliza twende. Twende. Maliza twende. Maliza. Maliza twende. Maliza. Maliza. Hey.
Kwanza hivi.
Hey. Hey.